مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله.
لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات العلى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله معلم العلماء ومعدل الحكمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم مزيدا وتسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، كلنا مواجهون إلى الله وطريق الوحيد متجه إليه هو الموت. قال الله تعالى: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. أيها الناس, enyi watu, sote ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, na njia pekee ya kurejea kwa Mola wetu ni kufa. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema atakufisheni nyie, atakuweni nyie malaika wa mauti, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu kwa ajili ya kazi hiyo ya kutoa roho. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ala, ndugu zangu wa Kiislamu, tambueni ya kwamba hakuna yoyote atakayeepukana na mauti wala atakayekimbia na mauti wala atakayekwepa njia ya mauti. Hakuna yoyote atakayekuwa sio raisi wala marus, si raisi wala anayeongozwa, si alimun wala jahil wala jahilan, si mjinga wala mwerevu, sio fakirin wala ghani, sio tajiri au maskini, mkubwa na mdogo, mwenye cheo na aliyekuwa dhalili, wote watakarejea kwa Mola wao na watakufa. Qala ta'ala: qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Hiyo ndiyo njia ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Sema hakika ya mauti ambayo nyinyi mlikuwa mkiyakimbia, fa innahu mulaqikum, wallahi mtakutana nayo. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarujishwa kwa yule ambaye mwenye kujua ghaibu na yanayoonekana. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtaambiwa kwa kile mlichokuwa mkikifanya. Ndugu zangu katika imani, walaisa hunaka sabilun linajatin min almaut fakulluna halikuna la mahala. Ndugu zangu katika imani, hakuna njia ya kuepukana na kuokoka kutokana na mauti. Sote tutakufa na tutaangamia, hakuna jinsi. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, basi yoyote atakayepushwa na moto na akaingizwa peponi, huyo mtu amefuzu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya kidunia isipokuwa ni maisha ya kughururisha, starehe za muda mfupi. Naam ayuha almuslimun, huo ndo ukweli enyi ndugu zangu wa Kiislamu. Innahu amrul maut, hili ni jambo la mauti, jambo lenye kuhuzunisha, msiba uliokuwa mzito. Huu unawapata watu wenye maiti na unawapata mujtamaa kwa kuondokewa na mtu wao. Walakinna a'dhamu musiba, lakini msiba, walakinna a'dhama musibatun, lakini msiba uliokuwa mkubwa kabisa, takunu fi fuqdani alimun min alulama albilad, unapatikana pale ambapo atakapoondoka mmoja katika wanawazuoni wa mji.
Limadha alulama, kwa nini msiba mkubwa unakuwa akiondoka mwanazuoni? Liannahum akhsha nnasi lillahi ba'da al-anbiya, kwa sababu wanawazuoni ni wenye kumwogopa zaidi Mwenyezi Mungu baada ya mitume. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa zaidi Mwenyezi Mungu ni wale wanawazuoni. Waliannahum manaratul khairi fi kulli zamanin wa makan, kwa sababu hao wanawazuoni ndo minara ya kheri katika kila wakati na katika kila siku na katika kila sehemu. Wa hum arfa'u nnasi daraja, na wao ndo watu wenye daraja kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale ambao walioamini kati yenu. Walladhina utul ilma darajat, ama wale ambao waliopewa elimu wana daraja nyingi mbele ya Mola wao. Ikhwatal kiram, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, laqad qarrana Allahu subhanahu wa ta'ala, hakika ameunganisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala shahadatahu wa shahada malaikatahu ma'a shahadati ahlul ilm, ameunganisha kushuhudia kwake na kuwashuhudishia malaika wake pamoja na shahada ya wenye ilmu, kwamba hawa ni watu ambao wanashuhudia kwamba yeye ni mmoja. Shuhada wahdaniyati, wenye kushuhudia kwamba Allah ni peke yake. Qala jalla wa ala, Mwenyezi Mungu amesema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida Allah, anashuhudia yeye Allah, annahu la ilaha illa huwa, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaikatu, na malaika wanashuhudia hilo. Wa ulul ilmi, na waliopewa ilmu wanawazuoni, qaiman bil qisti, waliosimama kwa uadilifu pia wanashuhudia kwamba la ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mwenye nguvu aliyekuwa na hikma. Qala al-Qurtubi rahimahullah, amesema Imam Qurtubi rehma za Allah ziwe pamoja naye, lau kana ahadun ashrafun min al-ulama laqarranahum Allahu bismihi wasmi malaikatihi, laiti kama angelikuwa mtu yeyote ni mtukufu na ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wanawazuoni, laqarranahum Allahu bismihi wasmi malaikati, basi Mwenyezi Mungu angalieka pamoja jina lake pamoja na jina la malaika wake katika shahada hii. Lakini qala Allahu ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, Mwenyezi Mungu amesema anashuhudia yeye Allah kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na wanaoshuhudia wengine ni malaika na wanawazuoni sio wengine. Ikhwatal kiram, ndugu zangu wa Kiislamu, fahumul ulama hum warathatul anbiya, hawa wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Fa innal anbiya la yuwarathu dinaran wala dirhama walakinna warathu ilma, hakika mitume hawakurithiwa dirham wala dinar, fedha wala dhahabu, isipokuwa walirithiwa ilmu. Qala alayhi salatu wassalam, mtume amesema, innal ulamaa warathatul anbiyai, hakika wa hawa maulamaa ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na hakika mitume hawakurithiwa dirham wala dinar. Innama warathu ilma, kwa hakika urithi waliouacha mitume ni ilmu. Fahum akhadhu miratha al-anbiya, basi hawa wanazuoni wameichukua wameirithi mirathi ya mitume. Famusibatu musibatuhum a'dhamu musiba, kuondoka kwa wanazuoni ni msiba uliokuwa mkubwa katika msiba. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mautu alfu abidin ahwanu min mauti alimin basirin bihalali llahi wa haramihi, kufa watu 1000 wenye kumcha Mwenyezi Mungu wenye kumwabudu peke yao, ahwanu ni jambo jepesi zaidi, min mauti alimin basirin bihalali llahi wa haramihi, kuliko kufa mmoja tu katika wanazuoni Wanawazuoni ambao wanajua kupambanua baina ya halali na haramu. Limadha alalim, kwa nini akifa mwanawazuoni unakuwa ni msiba mkubwa? Lianna alabidi yakhdumu nafsah, kwa sababu huyu mja mcha Mungu anaihudumia nafsi yake tu, anaiokoa. Walakinna alalima yakhdumu lumma, lakini mwanawazuoni anauhudumia umma, anautoa min aldhulumati ila an-nur wa min aljahalati ila alilm wa min aldhulmi ila an-nur. Anautoa umma mwenye ilmu kutoka katika kiza, katika ujinga, kuwapeleka watu katika mwongozo wa ilmu, na anawatoa katika upotevu wa maasi, na anawapeleka watu katika haki na uongofu uliokuwa kumcha Allah. Basi imekuwa juu ya haki ya umma, imekuwa ni haki ya umma an tahzana ala mauti alimiha, juu ya kuhuzunika pindi anapokufa mwanawazuoni wao. Wa nahnu huna an biladina Zanzibar, na sisi katika mji, wa nahnu huna fi biladina Zanzibar, na sisi katika mji wetu wa Zanzibar, nahzanu lifaqdi alimina wa shaykhina wa faqihina, tunahuzunika kwa kuondokewa na alimu wetu na shekhe wetu na mwanafiqhi wetu Sheikh Shamim ibn Khamis rahimahullah, Sheikh Shamim ibn Khamis Allah mrehemu. Wallahi innaha la musiba, wallahi ndugu zangu ni msiba. Dhahaba Shamimina dhahaba alfiqh, ndugu zangu ameondoka Sheikh Shamim, imeondoka fiqh. Dhahaba alusul, imeondoka ilmu ya usul. Dhahaba maarifati alhalali walharam, yameondoka kujua kwa halali na haram. Dhahaba fiqhu almirath, imeondoka ilmu ya mirath. Wallahi innaha la musiba, wallahi ndugu zangu ndio huo ni msiba. Wa hakadha dhahaba alilmu, na hivi ndivyo inavyoondoka ilmu. Haiondoki kwa kuondolewa kwenye vifua vya watu, lakini inaondoka kwa kuondoka kwa wanazuoni. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume amesema, inna Allaha la yaqbidhu alilma intiza'an yantazi'uhu min alibad, Mwenyezi Mungu haiondoshi ilmu kwa kuitoa kwenye vifua vya wanadamu, walakini yaqbidhu alilma biqabdhi alulama, lakini ananyakua Mwenyezi Mungu ilmu kwa kuwaondosha wanawazuoni. Anawanyakua Mwenyezi Mungu wanawazuoni mmoja mmoja, hata idha lam yabqa alimun, mpaka tahamaki hakuna katika mji hata mwanazuoni mmoja. Nini kinachofuatia wakati huo? Ittakhadha an-nasu ru'asan juhala, watu watawachukua watu waliokuwa wajinga. Fasuilu, ndo wao watu wajinga wataulizwa. Faaftau, na wao watu wajinga watajibu watapoulizwa, hata kama hawana elimu. Faaftau bighairi ilmin, watajibu watatoa fatwa bila elimu. Fadhallu wa adhallu, wao wenyewe wamepotea na wanawapoteza wengine. Ma aktharu nnasi haulai fi zamanina alyawm, ni wengi wa watu gani uliokuwepo katika watu wa namna hii katika zama zetu, katika miji yetu. Kathura aljuhal, wamezidi wajinga. Wanakusa alulama, na wamepungua wanazuoni. Na wallahi ndugu zangu, kutengenekea kwa amri ya dini na amri ya dunia ni kwa kuwepo wanazuoni. Ikhwatal kiram, enyi ndugu zangu katika ilmu, enyi ndugu zangu katika iman, wala yash'uru hadha alfuqdan illa talib ilmin, wala hahisi kupotelewa huku na kuondokewa huku isipokuwa mwenye ilmu, au muhibba alkhairi, au mwenye kupenda khairi, au muhibba salahi amri lidinihi wa dunia, ama yule ambaye mwenye kupenda jambo la dini yake liende sawa na dunia yake iende sawa, huyu ndo atahisi hasa kwamba tumeondokewa. Ama ghairuhum fala, ama wasiokuwa wao hawatohisi chochote, wanaona mambo ya kawaida tu. Wa kullu man fi qalbihi mahabbatan lidinihi wa ulamaihi, na kila yule ambaye katika moyo wake mna mapenzi ya kuipenda dini yake na mna mapenzi ya kupenda na mna mapenzi ya kuwapenda wanazuoni, fayashuru hadhihi almusiba, atahisi msiba huu adhimatun, uliokuwa mkubwa. Wa huwa dhahaba biilmi, na hii ndo kuondoka kwa ilmu. Lakini dhahabahu huwa wahda, ameondoka yeye peke yake, lakini ameacha nyuma ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, atakapokufa mwanadamu zinakatika amali zake isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariyatun, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salihun yad'u lahu, au mtu akiacha mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Hichi ndicho alichokiacha shekhe wetu. Ameacha wanafunzi wenye kusomesha ilmu yake. Ilmu hiyo akiwasomesha watu, manufaa na faida na thawabu zinamfika mpaka siku ya Kiyama. Hadha huwa ma taraka shaykhana, hadha ma huwa taraka shaykhuna, hichi ndicho alichokiacha shekhe wetu. Famadha natruku nahnu ayuha alahbab, sisi tutaacha nini enyi ndugu zangu wa Kiislamu? Basi naqulu, tunasema litulabi ilmi, kwa wale wenye kutafuta ilmu, ihsilu ilma, jitahidini sana jamaa katika kutafuta ilmu, liannahu laisa hunaka ahadun, kwa sababu hakuna mtu yoyote katika hii dunia ambaye anaswaliwa na Mwenyezi Mungu ukitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambaye anaswaliwa na malaika wake ukitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mwenye ilmu, mwenye kutafuta ilmu. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahlu samawati wa ahlu al-ardh, na wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini, la yusalluna ala muallimi nnas alkhaira, wanamswalia vitu vyote, watu wote hao, makundi yote hayo wanamswalia yule mwenye kuwafundisha watu khairi, khaira dinihim wa duniyahum, mwenye kuwafundisha watu khairi ya dini yao na dunia yao. Fajitahidu ayuha alahbab, basi jitahidini enyi ndugu zangu katika iman, katika kuitafuta elimu ili tuuokoe umma. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع الأمة فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلثت من برية أيها الجن وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وأعنا معهم برحمتك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه، وأكرم نزله ووسع مدخله، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من جميع الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أدخله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وأدخله الجنة، وأعذه من عذاب القبر وفتنته من عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله وللمسلمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله والشكر لله رب العالمين.
مع الله في لألآت النجوم